Na uhakika na kwa sababu mwenge tunauzima sisi Manyara, basi tutakuwa namba moja kuanzia kitaifa, na sisi kama Mbulu tutakuwa namba moja kiwilaya, alikadhalika kimkoa.
Mimi kama katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, kwa kushirikiana na kamati yangu ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana ya wilaya, tumeamua kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba tunaupokea Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu ya Mbulu, na kwa umuhimu wa pekee na heshima ambayo tumepewa mwaka huu kwa mkoa wetu wa Manyara kuzima mwenge kitaifa. Sisi kama wilaya ya Mbulu ni sehemu ya wilaya ndani ya mkoa wa Manyara, tumejipanga katika sehemu yetu sisi ya hamasa. Tumehakikisha kwamba tunaandaa vijana vizuri na tumeleta wakufunzi wazuri ambao kwa namna moja ama nyingine mpaka leo tunawashukuru kwa sababu wameweza kuwaivisha vijana. Vijana wamejiamini, vijana wako tayari, wana hali kabisa ya kuhakikisha kwamba wanapokea mwenge wetu wa uhuru. Lakini pia tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya Comrade Kheri James pamoja na wakurugenzi wake wote wa halmashauri zote mbili, kwa namna moja nyingine kwa kushirikiana na waratibu wao wa mwenge mwaka huu wameamua kutuunga mkono na wanatoa ushirikiano wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba vijana hao watapata vifaa vyote vinavyohitajika ikiwemo fulana na ikiwemo vitu vingine ambavyo zinaweza zikawasaidia kuhakikisha kwamba ni sehemu ya ushiriki ndani ya umoja wa vijana na ndani ya nchi, nani jimbo letu hili la Mbulu. Na huu Mwenge wa Uhuru tunautarajia sisi kama watu wa Mbulu tarehe 11 tutaupokea ndani ya wilaya yetu, kwa maana tuna halmashauri mbili. Halmashauri ya vijijini utakuwa ndani ya tarehe 11, lakini baadaye katika halmashauri ya mji utafanyika ndani tarehe 12 mwaka huu. Lakini vijana hao pia tumewaandaa siku ya tarehe 14, siku ambayo tunamwenzi baba wa taifa kwenda kuzima mwenge kule Manyara.
Naitwa Hawa Ramadhani Osman, natokea Mbulu mjini, kijana wa hamasa. Leo tupo kwenye mazoezi ya hamasa hapa CCM, tunajiandaa kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru unaotarajia kufika hapa kwetu tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa siku ya leo tumefundishwa, tumekimbia mabio na kuna mazoezi mengine tumefundishwa, kama kuna vipengele ambavyo kama viongozi wanatuelekeza kufanya na tunavisema, yani nyimbo za hamasa. Kwanza tumefundishwa wimbo maalum ule wa kuimba wakati Mwenge wa Uhuru unapokelewa hapa wilayani, na tumefundishwa nyimbo za hamasa nyingi tu. Kuna nyimbo ya hamasa wakati viongozi wanapokea mwenge, kuna nyimbo za hamasa wakati mwenge uko wilayani kwetu. Nyimbo za hamasa zipo nyingi ambazo tumefundishwa. Kwanza uaminifu, nidhamu, kujiamini, yani tunakuwa tunajiamini, alafu tuna ile confidence kwamba tumefundishwa kuwa na confidence tukiwa mbele za watu, wakati unaongea na mtu, ambaye hata umjui, ila unakuwa na confidence ya kuongea naye, ya kumjibu, yani unakuwa na confidence wakati wa kuongea na mwenzako, umakini wa kusikiliza kile ambacho unaambiwa na wa kufanya ile jambo ambalo unaambiwa ulifanye. Shukrani zangu za dhati ziende kwa katibu wa vijana wilaya ya Mbulu ndugu Sabuni, ambaye ametusaidia kutuletea wakufunzi wa kuja kutufundisha hamasa hapa hivi. Yani na shukrani zangu za dhati sana ziende kwa mwenyekiti, ziende kwa katibu wa CCM waliotuletea wakufunzi kwa ajili ya kutufundisha na kujiandaa vizuri na Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kupokewa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 hapa Mbulu mjini. Sisi kama vijana tunasema Mwenge wa Uhuru karibu, tumejiandaa vizuri na tutaupokea vizuri, na tunaamini tutakuwa hamasa iliyochangamka kimkoa, yani tutakuwa hamasa iliyochangamka kiujumla. Kauli mbiu ya Mwenge inasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji, wa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa letu.
Wote wanajeshi. Nauliza una mgambo? Wote wanajeshi. Hamasa una mgambo? Wote wanajeshi. Nauliza una mgambo? Wote wanajeshi.
Mimi naitwa Saidi Issa Tengeni, ni mwalimu wa hamasa, natokea wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa wito maalum wa ndugu yangu katibu wa vijana Mheshimiwa Halfan Sabuni, akiwa sambamba na mkuu wa wilaya wa Mbulu Mheshimiwa Kheri James pamoja na mratibu wa mwenge. Kizalendo wametuita tuje kuweza kufanya hamasa, kuwafundisha vijana kama unavyoona. Lengo ni kupokea mwenge wetu wa uhuru na kuhakikisha unafanya vizuri katika wilaya yetu ya Mbulu. Kwa hiyo tupo sambamba, tupo pamoja na Mwenge wa Uhuru na viongozi wote wa Mbulu wanatupa ushirikiano wa kutosha, tuko salama. Sasa hivi tuna wiki hii ya pili kama sio ya tatu.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri na kama unavyosikia shangwe ya vijana wako vizuri. Nipo na mwalimu mwenzangu Bwana Ackley Nado, nafikiri anaweza akaja naye kujitambulisha, lakini tunashukuru sana mkuu wa wilaya anajitoa, ni kijana na anafanya mambo hata sisi wenyewe tunafurahi kama wakufunzi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tupo tunausubiri mwenge wa uhuru kwa heshima na taadhima. Kiukweli mwitikio ni mzuri kiasi, kwa sababu vijana wengi wamekuwa, yani hili jambo limekuwa kama bado kidogo, lakini katibu wetu anajitahidi sana, anajitahidi kuhamasisha vijana waje. Maanake lengo kama wilaya zingine huko Dar es Salaam vijana wanakuwa wengi mpaka 300. Hao ni vijana wa hamasa tu, ukiacha vijana ambao watakuwepo siku ya mwenge wa kawaida. Kwa hiyo hamasa peke yake ili jitosheleze, ikidhi, yani isiwe na vijana chini ya 200. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini katibu anapambana na tunajitahidi kwa kuwa ni mwaka wa kwanza tutafanya vizuri, na miaka ijayo alikadhalika tutaendelea kufanya vizuri. Asante. Wito wangu kwanza kwa wakazi wa Mbulu, wasilale, mwenge ni ushindani. Mwenge tunashindana mikoa yote, wilaya zote. Kwa wajitokeze kwa wingi kuhakikisha mwenge wetu tunaupokea vizuri, tunakesha, sio kukesheana. Na tunafanya vizuri, tunachukua namba 1 kitaifa. Na uhakika, na kwa sababu mwenge tunauzima sisi Manyara, basi tutakuwa namba 1 kuanzia kitaifa, na sisi kama Mbulu tutakuwa namba 1 kiwilaya, alikadhalika kimkoa.
Mpole na mnyenyekevu, mtendaji anayejiamini. Jeshi, piga kazi, Mbulu inakutegemea. Imeisha hiyo. Malaria inaanza na mimi. Nachukua hatua kuitokomeza. Je, wewe? Anza sasa. Malaria zi.
Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Hii ni Come TV Tanzania Matukio.